Usitoe ahadi ambazo huwezi kutimiza. Pigania haki na usawa. Simama dhidi ya ukosefu wa haki na ufisadi. Zungumza kwa wale ambao hawana sauti. Uwe mfano wa kuigwa. Kuwa mtu mwenye tabia njema na maadili. Vitendo vyako viwe mfano kwa wengine. Endelea kujifunza na kuendeleza ujuzi wako. Kuwa kiongozi anayejitambua na anayeweza kutoa maamuzi kwa hekima. Vijana wa ACT Wazalendo, uwazi, uwajibikaji na heshima. Uwazi ni kama dirisha linalowaruhusu wanachama kuona kinachoendelea ndani ya chama na nchi. Ni haki ya kila mwanachama na mwananchi kujua mipango, matumizi na maamuzi yanayowahusu. Viongozi wenye uwazi huwasiliana kwa uaminifu na wanachama husikiliza mawazo yao, kwa fursa ya kushiriki katika maamuzi yanayowagusa. Uwajibikaji ni jukumu la viongozi kuwajibika kwa vitendo na maamuzi yao. Wanapaswa kukosolewa kwa makosa yao na kusifiwa kwa mafanikio yao. Hawapaswi kujificha nyuma ya viti vyao, bali wanapaswa kuwa tayari kujibu maswali na kuwajibika kwa wanachama. Uongozi wenye heshima inazingatia maslahi ya watu wote, sio tu kwa wachache walio na uwezo. Viongozi wenye heshima husimamia rasilimali kwa uwajibikaji, hupigania haki na usawa na huwatendea wanachama wote kwa heshima na staha. Viongozi wanapaswa kuwa wenye mfano wa kuigwa. Wanapaswa kuwa wenye upendo kwa nchi yao na wenye huruma kwa dunia nzima. Vitendo vya viongozi vinapaswa viwe mfano kwa wengine. Tusisahau umuhimu wa teknolojia katika kuunganisha jamii na kutafuta suluhu kwa matatizo ya kitaifa. Teknolojia huturuhusu kushiriki habari kwa haraka na kwa ufanisi wa makundi makubwa ya watu, kukuza ufahamu kuhusu masuala ya jamii na kuhamasisha usaidizi kwa ajili ya mipango mbalimbali. Historia ya hivi karibuni kati ya vyama vya kisiasa katika bara la Afrika imekuwa ni historia ya kubezana. Jambo la muhimu ni kwamba lazima tutofautishe upinzani na ubabaishaji. Ni muhimu kwetu sisi kama vijana kuhakikisha ya kwamba upinzani ni kutoa hoja mbadala kwa manufaa ya taifa, na kwa hivyo upinzani unaostahiki ni kupambanisha hoja. Vijana, nyinyi ni warithi wa urithi mkubwa. Mwenge wa maendeleo uko mikononi mwenu. Endeleeni kwa ujasiri, huruma na imani isiyoyumba. Kwa pamoja mtaweza kuijenga chama, nchi na Afrika bora. Tuzidi kuwa waadilifu, wazalendo, wanyenyekevu, wawajibikaji na wenye dhamira ya dhati ya kuwatumikia watu. Uongozi sio cheo cha kujinufaisha binafsi, bali ni fursa ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Tuongoze kwa mfano na kujitolea kwa dhati kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Tuzidi kukumbuka kuwa uongozi bora ndio ufunguo wa kufikia ndoto ya Tanzania na bara lenye umoja, amani na maendeleo. Tukitaka kujua iwapo sisi ni viongozi bora, Taka kujua iwapo sisi ni viongozi bora, tujiulize maswali haya. Je, tuna chama ambacho kila mtu anaweza kubadilishana maarifa na wengine? Je, tuna chama ambacho wanachama wake wanasukumwa na kuchochewa kufika uwezo wao wa juu zaidi? Je, tuna chama ambacho wanachama wanaendelea kuzingatia malengo ya siku zijazo? Je, tuna chama ambacho wanachama wanashiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wakati wa mwamko mpya ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Warembo